Haya, tunaanza rasmi kitengo cha patanisho ambapo ningependa kupatanisha Bwana Duncan. Ametuma ujumbe hapa akisema angependa kupatanishwa na mke wake ambaye anajulikana kama Wilkister, na anasema anampenda sana. Sijui nini ilitokea, kwa hivyo ningependa kumpigia simu sasa hivi atueleze kilichotokea, kisha tuone vile tunamsaidia asubuhi ya leo. Kwa hivyo Bwana Duncan, naomba mahali ulipo shika simu yetu tuzungumze kidogo na tuone vile tunakusaidia. Hilo ndo lengo la patanisho. Tunaleta wawili waliokosana wasikizane, waelewane na wapatane pale ikiwa walikuwa wametengana. Kwa hivyo hello, hello Bwana Duncan, habari gani?
Hello? Nzuri sana Mr. Gidi.
Nimepokea ujumbe wako kwamba umekosana na mke wako.
Ni kweli.
Mlikosana lini?
Shida ilitoka kuanzia 2017.
2017.
Yes.
Shida gani ilitokea ndugu?
Tulianza kuishi pamoja 2015. But sasa mimi kidogo tu nilienda nje ya ndoa nikapata mtoto.
We.
So hiyo ndio imekuwa na hapo ndio chanzo cha tatizo letu.
Imekuwa ikimsumbua.
Yeah.
Ulipata mtoto lini?
2015.
Yaani hata hujui.
Ni 2015.
Na ulianza kuishi na mke wako lini?
2014.
Yaani baada ya mwaka mmoja tu na ukaanza kwenda kando ya ndoa na ukapata mtoto.
Ndivyo.
Ni kwa nini ndugu yangu ulifanya hivyo?
Ni kweli nilikosea, ni tulikuwa distance kidogo kwa hali ya kazi, yeye alikuwa mbali na mimi. So nikajipata nimekosea.
We, kwa hivyo tangu 2015 mmekuwa mkizozana kuhusu huyo mtoto ama hiyo uhusiano.
Ndivyo. Yeah.
Okay. Kwa hivyo sasa hivi yuko wapi mke wako?
Ako Nairobi mahali Kiserian.
Mlitengana 2017.
Alikuwa anarudi, tunakaa kidogo. Sasa mwisho alitoka January this year tarehe 1.
January 2018.
2019.
2019, eh?
Yes.
Tarehe 1 Januari.
Ndivyo.
Huyo alikuacha huyo. Unajua mtu akikuacha tarehe 1 Januari inamaanisha amefungua mwaka na mambo mapya.
Ndivyo.
Uliacha Januari 1st.
Ndivyo.
Huyo hata Ghost angekuwa hapa angekwambia huyo alikuwa amejipanga huyo. Kwa hivyo tangu wakuache mmekuwa mkizungumza?
Tumekuwa tukizungumza.
Anasema nini?
Amekuwa akiahidi kurudi na kidogo akarudi mwezi wa 6. Aliporudi nilikuwa sasa si kawaida tu ya kusema sasa mimi nilikuwa nafikiria labda hatarudi ama atarudi, nikajipata pia alikuja siku moja akatupata tukiwa na msichana kwa nyumba. Sasa hiyo tena akaenda kabisa.
Yaani ndugu yangu bana, alirudi na akapata kuna msichana mwingine tena.
Ndivyo.
Na akamua sasa hata arudi tena.
Bado sasa hajaniambia kama ameamua hatarudi tena, lakini tumekuwa tukiongea kidogo, saa zingine anakubali kushika simu, saa zingine anakataa kwa muda.
Okay, una miaka mingapi ndugu yangu?
Naingia 31.
31, eh? Na mke wako?
27.
27, eh? Na mna watoto, mlikuwa na watoto kwa hii ndoa?
Tuko na watoto wawili.
Watoto wawili. Alienda nao watoto?
Ndivyo.
Okay. Haya. Shikilia hapo kidogo nimpigie. Tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana, sawa?
Sasa.
Haya, usikate simu tafadhali. Shikilia kidogo tu niweze kumpigia huyo mkako. Wa Wilkister patikani na hata huyu jamaa pia naona simu yake imekatika na sijui kama yeye ndiye amekata ama imekatika tu yenyewe.
Please enter your complete PIN number.
Acha nimpigie. We, leo ni kupanda mlima nakwambia. Wilkister shiki simu. Bwana Duncan pia simu yake imekatika, kwa hivyo nampigia tena ili nimueleze vile mambo endelea hapa.
Number you're trying to reach is currently busy. Please hold or call back later.
Sasa namba inakuwa busy namna gani?
Safaricom.
Bwana Duncan. Oi, Duncan, kwani umeshika simu nyingine tena na tuko patanisho?
Hello. Pole pole Gidi.
Ah, ndugu yangu bwana, usifanye hivyo bwana. Ukiwa patanisho unangojea mpaka tumalize.
Yes.
Najua huenda wengi wanakupigia simu sasa hivi ati nakusikia Radio Jambo, eh?
Yeah.
Sasa najaribu kupigia mke wako lakini ashiki, lakini naambiwa naweza mpigia. Kwa hivyo shikilia kidogo tu hapo, eh.
Sasa.
Tafadhali usishike simu nyingine na usikate simu. Naambiwa anapatikana. Kwa hivyo acha nimpigie, sawa?
Ndio.
Haya, shikilia kidogo tu dakika moja tafadhali.
Acha nimpigie namba yake ilikuwa na inaanza na inaisha na 58. Okay.
Please enter your complete PIN number.
Patanisho, unajua kawaida ni kupambana mpaka dakika za mwisho. We never give up. Unapambana. Kikosa mtu unarudia tena. Unajua wakati mwingine labda mtu ako busy ama labda hataki kuongea. Acha nione kama nitampata.
The number is currently busy.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Wololo. Wilkister jamani, usiongee na mimi jamani, kwa nini unakata simu?
Please enter your complete PIN number.
Kama huyu jamaa amekuchosha, niambie tu, hata si lazima uongee na yeye, utaniambia tu hapa hewani. Niambie I don't want to stop to talk to that man. Na mimi nitamaliza, sitaendelea. Shika simu yangu tafadhali Wilkister, na kuomba tafadhali.
Hello.
Halo Wilkister.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Mzuri.
Pole sana na kusumbua na simu asubuhi. Ni kwa sababu ya huyu ndugu ambaye ametutumia SMS hapa. Kuna jamaa ametutumia SMS hapa Radio Jambo akituambia kwamba mlikuwa mmekosana na ametuomba tumpatie nafasi ya kuombe msamaha.
Aha. Jamaa mgani?
Anaitwa Duncan Mbasu. Sijui kama unamjua.
Wow, that is my husband.
Oh, it's your husband.
Yeah.
Oh, kwa hivyo bado unamtambua kama mume wako eh?
Yeah.
Ametutumia SMS hapa Radio Jambo akituambia mlikuwa mmekosana na angependa kukuomba msamaha.
Ati niko Radio Jambo?
Uko
Mungu wangu. Wololo. Ui.
Wilkister, wacha kunichekesha. Au uamini uko Radio Jambo, au uamini unaongea na Gidi?
Hapana, na leo unajua sijakuwa karibu na simu.
Leo hujasikiza Radio Jambo?
Ya, niko busy kiasi.
Umemiss patanisho na patanisho ni yako leo.
Woi Mungu wangu.
Guy. Duncan.
Yes sir.
Ongea na mke wako tafadhali.
Wilkister.
Yes.
Okay, mimi nimekubali nimekukosea na nimeona niombe msamaha. Nimejaribu all means sababu najua wewe ni fan wa Radio Jambo. Tangu tukiwa pamoja nimekuwa nikikufuatilia, unafuatilia maneno ya Radio Jambo na Gidi. Na nikasema leo juu sasa huwa wanapatanisha watu wengine na wamekuwa wakifaulu, wengine tunaona wakirudi pamoja.
Yeah.
Nikasema jo, I've tried the other means, wazazi na watu wa kanisa, but tumekuwa sometimes tunajipata tufaulu.
Yeah.
So leo nikasema acha nikuconfirmie kwamba I'm truly sorry.
Yeah.
What happened, it really happened. Siwezi sema hakuna chenye alikufanyika, kila kitu kilifanyika. Lakini nikasema niombe msamaha sababu I really need you. Wewe umejua mahali tumetoka. Na ni vizuri tukirudi pamoja tulee watoto wetu, sababu watoto wawili kukua nje ni ngumu. Nikasema niombe msamaha, niambie Gidi atusaidie. Kiwezekana urudi, ukiendelea na kazi yako Nairobi, pia na ujue uko na familia nyumbani. Ni hivyo tu.
Sawa. Uliamuaje mpaka ukanipeleka Radio Jambo?
Ni kweli nimefuatilia all means kulingana na mashauri ya watu, kupitia kwa wazazi hapa na pale, kupitia kwa kanisa.
Wacha nikwambie Dani.
Lakini yes.
Kitu ya kwanza mi umenichukulia kimadharau, unasikia? Yes, wakati tulianza life na wewe unajua mahali tulitoka.
Ni kweli.
Tulitoka chini hata kama hatuna kitanda, hatuna hata mattress. Lakini kufika tu mahali tulikuwa, ulikuwa mjengo, nilikubali ulikuwa mjengo, tulikuwa tunang'ang'ana. Mi mwenyewe nilienda mjengo, tulikuwa tunang'ang'ana life. Lakini the way ulianza tu kupata, yani kipato, Mungu akakufungulia, ukaanza kumea pembe. Mi hata sasa nachanganyika. Ya ukweli nilikupenda, lakini sasa sijui, yani sijui, yani madhara yenye ulinifanyia unaona tu ni, alafu umenichukulia venye kwetu sisi ni maskini, unachukua tu yani hiyo familia yani hata haifai, mpaka hiyo kitu inanisononesha. Unakumbuka ukiambia mamangu ati nataka kupatia hata gunia moja ya mahindi shwali, mimi unaweza nipatia gunia moja kwa kulipa mahari shwali? Umefika mpaka unaongea Maneno nikakwambia hao ni wazazi, huyo ni babangu, huyo ni mamangu, si kama shemeji yako. The way unaweza ongelesha shemeji yako na babangu ni tofauti, lakini unapita mpaka mipaka. Hiyo kitu inafanya mpaka mzae ananiambia huu mwanaume hana hata heshima. Hiyo kitu inanifanya kweli wewe ni baba ya watoto wangu. Mimi nafika mahali nashangaa, mbona unafika kwa kiwango unanifanyia hivyo? Kukuja kwetu unakuja na watu, hata ukikosa, kama unaona mimi nilikosa, ya nakubali makosa. Kama wewe ulikubali uko na makosa. Ukikuja na watu huo unanyenyekea, hata unapata saidi yenye kama wewe ulikosa, hata unaweza pata unaekelewa makosa, but unanyamaza, unarudi chini, unaenda unapanda juu mpaka hata wenye umekuja na wao wanakosa la kufanya. Hiyo ni vizuri. Hiyo kitu inanipatia mpaka hata sijui niseme nini. Sioni yani kitu ya kusema, lakini sasa nasikia tu yani kuchoka na maisha.
Okay, Wilkister.
Yes.
Nimekusikia hapo unasema huyu ndugu bwana Duncan ana madharau, ana
Madharau amechukidi. Huyu mwanaume amechukulia kwetu kama rat. Unasikia yani sijui niseme nini.
Anadharau watu wa kwenyu ni kama maskini.
Amedharau watu wa kwetu kabisa.
Kwanza hapo mahali anasema ati atakuoa na gunia moja ya mahindi.
Ananiambia atanisalipia mahari.
Ai.
Mimi mamangu hawastay pamoja na mzee, si ndio?
Na gunia moja ya mahindi. We Duncan.
Waliachana. Unasikia Gidi?
Eti nani aliwachana?
So mamangu na babangu waliachana. So mamangu ako kwa different marriage na kwetu ni tofauti.
Oh.
Unasikia?
Naelewa.
So anaweza enda kwa madhe huku anaongea hivi. Anapigia mpaka babangu simu. Yaani anapigia babangu simu asifu ni shemeji yake. Ananitumia ma message kwa simu kama bado kwa simu.
Anaongea okay, nakupata.
Ananiambia I'm going to deal with your dad thoroughly. Nashangaa how.
Guy.
Hiyo ni heshima gani surely?
Okay, Wilkister.
Mzazi alikuwa amekubali, amemsamehe vitu zote, tumerudiana, nikapanga, nikaenda huko, lakini sasa nikarudi.
Okay. Wilkister. Nimekuelewa. Na tulia kidogo, nimekuelewa. Bwana Duncan.
Yes, Gidi.
Mke wako ana machungu sana kwa sababu unaongea matope, unaongea trash, unadharau familia yake. Kwa hivyo nataka uombe msamaha kwa mke wako kabla tuendelee. Tafadhali omba msamaha kwa mke wako.
Wilkister.
Yes.
Mimi nakubali nimekukosea na nimekosea familia yenu. Na ndio maana nimeamua nichukue nafasi hii kwa Radio Jambo. Najua hata wazazi wangu wanasikiza ama watu wenye wananijua kazini na kila mahali wanajua Dan ameomba msamaha, amesema kweli alikosea. Sijataka kuchukulia hii kitu kama mzaa. Nimekaa chini mwenyewe nikasema this is not good for me. I need to say I'm sorry, and that's why I'm saying I'm sorry from publicly that actually I'm sorry.
Are you truly sorry from your heart?
Gidi,
Yes, Wilkister.
Uliza huyo Dani, unasikia?
Okay, Wilkister, nataka kumaliza hii kesi kwa sababu time inaenda, tunakaribia habari za saa 3. Kwa hivyo ningependa kujua msimamo wako sasa ni gani, kwa sababu amenyenyekea na ameomba msamaha Wilkister. Hauoni kwamba unaweza mpatia lile chance ya mwisho, kwa sababu kama ameamua kuileta hapa Radio Jambo, jua kwamba amefikiria kabla afanye hivyo, na maybe ako honest, anataka msamaha. What's your way forward, Wilkister? Tafadhali tukimalizia.
Mimi sijakataa msamaha wake Gidi.
Hujakataa msamaha.
Unasikia? Ya, yeye ni baba wa watoto wangu na sifikirii kupata ndoa ingine. Kaa ni hivyo, heri nikae bila mwanaume na sitamani kukaa na mwanaume ati ni bwana yangu, unasikia?
Okay. Okay, nakuelewa.
Juu yenye nilipitia.
Ulipitia mambo mengi.
Lakini kitu yenye mimi nataka ama naomba, yeye anajua nyumbani kwetu direct.
Okay.
Anajua, unajua kiwango yenye amenikosea hata ni kidogo kuliko yenye amekosea my father.
Okay, kwa hivyo way forward ni kwamba afunge safari, aende.
Unasikia? Aende tu mwenyewe anyenyekee, aende ambie my dad, nimekukosea hii na hii na hii.
Kweli?
Aliagiza mpaka siku ya kuleta mahari kwetu.
Okay.
Hiyo siku wakangoja, ikaisha hivyo.
Haya.
Hakuwahi apologize kwa mzee, amwambie hii kitu na hii ndio ilifanya nikakosa kukuja.
Haya. Wilkister, Wilkister. Wilkister, nimeelewa Wilkister.
Hakuwahi sema.
Kwa hivyo Bwana Duncan,
Hivyo.
Yes, Gidi.
umesikia vile mkako amesema?
Nimesikia.
Wewe kaa chini na familia yako, panga safari, enda moja kwa moja kwa kina Wilkister, unyenyekee na useme yote.
Makosa yote ambayo ulifanya uombe msamaha, na baada ya pale ongea na Wilkister na Wilkister atarudi nyumbani. Wilkister rudi nyumbani. Wilkister rudi nyumbani. Wilkister rudi nyumbani. Wilkister rudi nyumbani.
Maneno ya kunyemelea my sister na maneno ya kunyemelea my, how can you ask my in-law ati tumekosana na wewe unataka kuwa na sex na sasa huyo ni shemeji bibi ya ndugu yangu.
Walalo. He. Hiyo ni kesi ingine tena.
Kitu ina hurt. Kama anahakikisha anaachana na hizo communication kati ya sister yangu my in-law.
Eh.
Unasikia?
Hey.
Hiyo kuna vitu unaweka mipaka ya kuongea nayo mashemeji zako na zingine unaacha hizo vitu.
Okay. Kumbe.
Aliambia hata dadangu ati juu wewe umesoma, nataka nikuoe kisa umesoma.
Guy.
Unasikia?
Guy.
Kama hiyo anahakikisha alinikosea mpaka huyo ni sistangu mdogo mwenye alitumia mpaka akanionyesha message kwa my dad. Hiyo ndio heshima, ndio nakwambia aende aombe msamaha.
Okay, Duncan.
Naye kwa nyumba na hakuwa pale hivyo.
Aya. Okay, Wilkister.
Nataka tu akishe ameomba msamaha mpaka yaishe.
Okay, Wilkister. Kama vile ulikuwa umeeleza namalizia patanisho, lakini asante sana kwa vile umeangazia mambo mengine ambayo sikuwa nimesikia. Kumbe tunapatanisha fisi hapa.
Ndio.
Hyena ananyemelea mpaka dadako mdogo na shemeji.
Ya, hivyo mpaka ananipigia simu ati asome ndio amemaliza form 4 na mimi ndio nikashinda kuongea kwa sababu ya kuongea msamaha.
Kwa hivyo okay. Duncan.
Juu sasa mimi sijasoma, hiyo ndio anaona ndio huyu ndio nitakuoa na na alionyesha father ile text yenye alimtumia venye alichat na yeye.
Okay, Wilkister, Okay, Wilkister, nimeelewa. Kwa hivyo way forward tumesema Duncan, wacha hizo mawasiliano ambayo unaongea na dadake huyu mke wako pamoja pia na shemeji. Enda nyumbani, ongee na familia, mrekebishe mambo. Inaonekana una makosa mengi sana. Alafu baadaye uongee na Wilkister, na Wilkister atatuliza roho na arudi nyumbani. Sawa? Kwa mengi zaidi napatia na jambo nafasi waweze kuwa.